Kwenye upande wa habari za burudani, yani ENT News, siku leo tunayo hii ambayo inamhusu mwigizaji Gabo Zigamba ambaye yeye ameamua kufanya jambo lake, na katika jambo lake hilo amealika watu maarufu mbalimbali akiwemo msanii Barnaba ambaye pia alikuwepo, alikuwa ni sehemu ya watu ambao walialikwa kwenye tukio hilo, na si jingine bali ilikuwa ni uzinduzi wa biashara ya mtoto wake ambaye amempata hivi karibuni, afahamika kwa jina la Bills. Sasa katika uzinduzi huo Gabo alipata nafasi pia kuzungumza na waandishi wa habari na kueleza kuhusiana na tukio hilo, huku akimpa pia Barnaba nafasi kidogo ya kuongea kuhusiana na shughuli hiyo hapo. Ayo TV tulikuwepo eneo la tukio na hivi ndivyo ambavyo tunaripoti kutokea hapa.
Mimi sina watoto. Kwa mimi ni baba wa balozi wale watoto. Steve na Maria ni mabalozi hapa.
Okay.
Ushanipata vizuri?
Yeah.
Mkurugenzi kanipa hilo dili. Hivi baada ya tukio tunataka tufanye press conference ya sasa mabalozi wanatambulishwa. Kama mtoto wako ana sentimita grade na ndio hawezi kwa balozi duka kama hili kaka, hawezi.
Unategemea na plani za mzazi. Mzazi ana plani kubwa ambazo mtoto baadaye aje kuwa nini. Kwa hiyo kusolve pesa na pesa kuwa kunazunguka tu vitu tofauti. Unakuwa unaweka lakini hii inakuwa inazunguka kwa ajili ya kuja kumsaidia yeye baadaye. Kwa hiyo ndo tajiri na yeye ndo mwenye duka, sisi mabalozi, sisi tumetumwa tu hapo.
Kwa maana yeye ndo bosi.
Yeah, yeye ndo bosi mwenyewe.
Okay, sawa.
Yeah.
Labda umeongelea kwamba unamtengenezea mtoto mazingira ya baadaye na ni mtoto mdogo, hatujui labda atapenda nini.
Yep.
Huenda pia kaingia kwenye movie kama baba yake.
Yeah.
Wewe umejuaje hivi kwamba mtoto labda atapenda biashara au unamtengeneza kuwa mfanyabiashara?
Biashara sitengenezi iwe yani yeye amfanya biashara.
Okay.
Biashara ya kuweza kufanya chakao anachokitaka. Baadaye akitaka kuwa nani awe, kwa hiyo tayari anakuwa, sijui umefahamu vizuri, yeah.
Yeah, nimekuelewa, yes.
Sisi kama Barnaba.
Yeah.
Umeelewa?
Barnaba yeye si mwanamuziki. Umefahamu vizuri bana. Lakini pesa zinazomuingizia yeye, yeye anafanyaje?
Okay.
Si inamsaidia?
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa maana hiyo yeye anajitengenezea akiba yake ya baadaye kwa ajili ya kusoma na vitu kama hivyo.
Yeah. Yep.
Hongera sana bro.
Shukrani sana bwana.
Sawa, imekuwa pia ni kama series fulani hivi wasanii ni kwenye maduka ya nguo bwana, ni kama pete na kidole Barnaba. Uongo?
Mimi nitakwambia kitu, tunaangalia vitu rahisi. Maduka kwa wasanii vitu rahisi, lakini angalia na maduka yenyewe kaka.
Labda tueleze yakoje.
Kuna maduka na vibanda kaka. Hili ni duka kaka.
Yeah.
Vizuri. Kwa hiyo kuna watu wana maduka wamejitahidi alhamdulillah sawa. Kuna watu pia wana vibanda vyao wamejitahidi pia alhamdulillah.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi ni riski.
Okay. Okay.
Unaweza kuwa na duka na rotate business, lakini pia tunaangalia na hadhi, brand visibility, vitu kama hizo.
Okay.
Kwa mtu kama Gabo kufanya hivi kama alivyokuambia ni sawa sana kuchukua hela yake kuweka benki tu. Ameamua kuweka kwa mtoto kwenye duka kama hivi, rotate anavyokuwa. Yaani amekwambia kwa ufupi, lakini naweza kuambia kwa upana.
Yeah.
Kuna mambo kama school fees anaweza akatoka hapa, akaanza kujumia michezo mtoto anahitaji kwenda vacation.
Yeah.
Unajua watoto wetu ambao tunawasomesha sisi hawajasoma kwenye mazingira, njoo shule na kidumu na fagio.
Yeah.
Hawa wanahitaji waende na MacBook shule, waende swimming pool, vitu kama hizo.
Okay. Okay. Okay, sawa. Mimi nilitaka kufahamu ni kwa nini iwe nguo, kwa sababu kuna biashara nyingi, unajua eh? Yeah, ni kwa nini ikawa nguo? Ni wazo ambalo walikuwa na
Hakuna mzazi ambaye anakwenda tofauti na mawazo ya mtoto. Mtoto anavyotamani kitu lazima mzazi ahangaike ampe. Mtoto atafuti hela, lakini mtoto akitaka game unampa. Mtoto akitaka nguo inabidi mpe. Na mtoto anavyopendeza ndo furaha ya wazazi. Sikukuu sometime inatokea watoto ndo wanapendeza kuliko wazazi, wanavaa za zamani. Kwa hiyo mtoto haya ndo mahitaji yao na ndo mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo lazima iwe nguo brother.
Na kwa kuchangia zaidi, hili sio duka tu la nguo.
Yep.
Lazima uelewe hapa kuna bicycle za watoto, kuna games, kuna toys, vitu ambavyo kimsingi ukitoka hapo ukavunja safari yako kumradhi kwenda labda mamilimani wapi huko.
Yeah.
Hapo pia yaani tuseme huko kwenye mall ndogo ya watoto.
Okay.
A baby shop Bills, ndio maana tumesema Bills Toto Shop.
Okay.
Kwa maana yake Bills unakuja hapa kukata mkwanja kwa kile unachokihitaji kwa mtoto.
Big.
Mtoto kama anataka kuvaa atacheza hapa.
Yeah.
Anataka kucheza ataburuza na basikeli. Hiyo ni sample tu, ukihitaji stock zimejaa. Kwa hiyo tunaweza kukuletea. Kwa hiyo hii sio duka la nguo la watoto.
Yeah.
Bills Toto, bali ni vitu vya watoto, toys, mic kama hizi za karaoke, watoto.
Vitu vingi vya watoto. Eh. Haya.
Kama ukielewa, kuna duka la nguo za watoto na duka la watoto, duka la watoto, la vitu vya watoto.
Nakubali sana. Eh. Okay. La vitu vya watoto. Okay, sawa Gabo, imekuwa ni desturi yako au ni vipi?
Yep. Yep.
Kama ni sidhani kama ni mtoto wako wa kwanza. Yes, na watoto wote unawafanyia hivi au tumeamua kuanzia? Kwanza anaitwa nani?
Naitwa Bill.
Anaitwa Bill.
Yeah.
Okay, kwa tumeanzia pale.
Tumeanzia kwa tajiri bwana.
Yes, kwa tumeanza
Sikiza jina, anaitwa Bill. Ukiweka gate unapata Bill Gates. Ama majina uumba kaka.
Sawa.
Yep.
Okay, tuna desturi ya kuwafanyia watoto hivi au ni kwanza tumeanza na Bill?
Yaani hichi ndio kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo vitu vingine vyote havikuonekana, lakini hichi ndio kitu ambacho kinaonekana.
Kinaonekana. Yes.
Kwa nini nisifanye vitu vya kuonekana? Kwa hiyo nimeamua vitu vionekane, ndio tumeanza Ya kuonekana. Unajua mimi mambo yangu mengi nafanyaga lakini anakuaga kwa hii nimeamua tu kama vipi no sweat.
Logi.
Fresh.
No sweat sawa. Okay, sawa.
Yeah.
Watu wengi wanakutazama kama role model pia, na labda Barnaba pia yuko hapa na
Yep.
For sure.
wasanii wengine.
For sure.
Pia umesindikizwa na wasanii wenzio.
Yep.
Chochote ambacho nahisi ungetaka kushare na wenzio baada ya kufungua ile duka?
Kitu kikubwa cha kushare na wenzangu ni upendo tu. Ya, watu wakiishi katika bahari ya upendo kila kitu kinafunguka.
For sure. Kabisa.
Ya, kwa sababu unajua upendo ulivyo ni kwamba ni dua. Unavomwombea mwenzako mambo mema basi Mungu anaanza kukupa wewe kwanza.
Kabisa kaka.
Na ukimwombea mwenzako mabaya unaanza kupewa wewe. Kwa hiyo ifikia tu watu waombeane mema tu. Kwa hiyo ndo niwahusie katika bahari ya upendo. Okay.
Sisi tunataka kujua labda imekugharimu muda. Kwanza tuanze kwenye muda kutengeneza duka kama hili, lakini pia kama utajali gharama.
Bwana, kutaja gharama itakuwa vibaya kwa sababu ni siri ya biashara. Kwa sababu si unajua bwana mambo yanayofanyika, TRA wanaweza kuwafika kesho, wana TRA wameingia hapa, au sio? Lakini kwenye maandalizi yake hayakuvuma tu kama upepo. Maandalizi yake yalikuwa yanachukua muda, kadiri ya muda unavyokwenda ndio kadiri ambavyo unazidi kupanga, au sio bana? Kwa hiyo kiasi kama naweza nisema mwaka, yani mwaka ya miezi 11 12 yani kulipanga ili jambo, yani kuliplani ili lifanyike. Mawazo yalikuwepo, kuboresha mawazo sasa yamecheza humo kwenye mwaka mzima ya. Na nikaona vizuri kufanya hapa mwishoni wa mwaka ili mwakani nikianza na kuwa nimeanza poa. Yeah.
Sawa. Sasa hivi kuna mataifa ambayo yanasifika sana kwa kutoa hizi bidhaa za watoto, mavazi na vitu kama hivyo, labda vya Bills vinatoka sehemu gani?
Yep. Yeah. Yeah. Bana, mimi nachukua nchi tatu. Toys hizi hapa Dubai na nguo kidogo. Lakini Turkey nguo nyingi za kike nzuri. Umefahamu vizuri bana. Thailand nguo za kiume nzuri. Ndio maana nguo kila ukiishika hapa ina quality kubwa. Lakini pia ukiachana na quality kubwa, nafanya kila mmoja apate. Umenifahamu vizuri? Yaani kwa nguo nzuri, quality kubwa, mtoto anaweza akavaa miaka mitatu akampa na mwenzake, na mwenzake akampa mwenzake, lakini price ndogo. Umenielewa vizuri bwana? Ili mradi ujue watoto walikuwa wanapendeza zamani, watoto wa kishua tu. Lakini saizi hata watoto wa Uswahilini inabidi na wenyewe wapendeze. Umenielewa vizuri bwana? Kwa hiyo ni kama hivyo fan base. Unajua mimi fan base yangu kubwa muda mwingine ni watoto. Ukiangalia picha ya safari ya Gwalu, watoto. Yaani watoto sana. Kwa hiyo watoto nimewaangalia kwa jicho pana kwa namna moja au nyingine, na wenyewe wapate vitu ambavyo walikuwa mtu avipati, labda mtu anaenda kwenye mtumba ndo anapata kitu kikali, lakini anaweza akaja hapa mtoto na akapendeza yani. Yes. Hata akija na pesa gani lazima aondoke na kitu. Yep.
Sawa. Kutokana na mazingira duka lilipo, ghorofa fulani hivi cha Kinyamwezi nini, unajua zile kamependeza, alafu watu waangalia, unajua watu wa maisha yetu yale sisi tunaweza kawa wameshtuka, labda wewe unaweza kumwambia labda kitu cha bei ya chini kabisa cha kwanza kununuliwa ni bei gani, na labda kikienda sana
Yeah. Yeah. Hapa ndani kitu cha bei ya chini of course vipo vingi. Vipo vingi. Unajua kwa mfano
Shika shika
kuna balloons kama hizi unaziona? Hizi balloon za mtoto kaja birthday akijaza maji wanapigana nazo, umenifahamu? Kuna snow ile pale, ushanifahamu vizuri bana, ambayo inawezekana kwa namna moja au nyingine mtoto akafanyaje? Akatumia yani. Umeona kuna vitu kibao yani vya bei nyepesi. Watoto wanapenda kucheza, umeelewa?
yeah.
Hichi ni kama kibomu tu. So unakiona hii? Watoto wakija anapenda anacheza. So umeiona wanacheza watoto.
Yeah, kweli.
Kwa hichi kinauzwa 500 tu, si umeona? Yeah.
I say.
Safi.
Na
Kwa hiyo anapata mtoto anacheza, anakuwa na mwenzake, anasikia raha, yeah.
okay.
Yeah.
Na labda cha juu sana
Juu sana hapa. Of course yako magari yale. Yale magari
Bado
ya unyama.
lazima upasuke.
unauliza magari.
Barnaba tulia.
Yeah.
Magari yale kama vipi?
Of course ya ndo gharama yani, ya ndo ghali kidogo.
Okay.
Yes.
Yale yanakodishwa au yana mtoto anaweza kaja akacheza hapa alafu akaondoka.
Of course lakini anaweza mtoto kwa sababu kuna toys nyingi. Sasa toys zikiwa nyingi, kuna wakati mtoto unaweza kumuuzia, lakini kuna wakati mtoto anaweza akaja paka kodi, wakakaa chini pale wakacheza, wakaondoka.
Najua plani ni ndefu na una plani za muda mrefu kwa sababu ni biashara inakuwa. Ni plani gani ambazo unazo baada ya duka kufanya vizuri ile?
Of course plani zipo, sema lengo alisafishi njia na uwezi ukasema mambo kwa upana, umeshafahamu vizuri, lakini tunaomba Mungu aweze kutia baraka, mambo yatakuwa mazuri baadaye. Yep, yeah.
Okay, sawa, labda watu sometimes tunapendaga kuuliza ile swali, yani watu wa mikoani, maana watu wanapendaga sana kwa jamani, hizo tutazipataje?
Yeah.
Nini unajua, kwa sababu unauza kwa ajili ya brand yako na fanbase yako.
Yeah. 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 Mimi nipo kwa ajili ya kama balozi, unajua ile duka mimi kama balozi muda mwingine. Kwa balozi wa kina Barnaba, watu wako wengi.
Dora na nani wote ni mabalozi. Lakini mimi kama balozi nazungumza kwamba kama ikitokea mkoani tuseme Mbeya, umenielewa vizuri, natuma lakini unaweza nikafanya surprise sometime, mzazi akamwona na birthday nikawa niko Mbeya, nikamfanyia birthday mtoto afu nikarudi zangu Bongo.
Na watu liko mtandaoni. Okay.
Yeah.
Kwa sababu najua liko mtandaoni pia. Sasa labda mtu yuko Kagera au Kigoma, nataka kitu fulani, unafanyaje?
Natuma